Karibu sana siku ya leo, mimi ni rafiki yako naitwa jimmygodfrey. Leo wacha tufungue kurasa niweze kukufunulia kiundani sana swala linalofahamika kama meditation. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, na kushukuru na ninakukaribisha kwa mikono miwili. Karibu sana. Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakianza kupata ufahamu juu ya meditation, ambapo na wengine tayari wameshaanza kujifunza kufanya kitendo hicho. Meditation ni kitendo cha muhimu sana, kwani kina faida kubwa sana, na wengi waliojitolea muda wao kwa ajili ya kujifunza meditation basi wamenufaika na mengi sana. Sasa siku ya leo katika makala hii tutaenda kutizama na kuangazia nini haswa kinachofanyika katika meditation, na imani itawasaidia wengi ambao wanapenda kufahamu mambo mengi yaliyopo katika dunia. Kwanza kabisa, kabla ya kufanya meditation, lengo la kwanza ni kwanza ufahamu meditation ni nini. Ni muhimu kufahamu katika akili yako kwamba meditation ni nini, inafanyaje kazi, energy zinazomzunguka mtu zipoje. Pia utambue vyema baadhi ya maelezo ambayo yatamsaidia mtu kujua uelewa zaidi kuhusu meditation. Kutambua hivyo itaweza kumsaidia mtu yoyote yule kufahamu jinsi meditation inavyofanya kazi katika ufahamu wa binadamu. Tukianza na sababu ya meditation ni kuweza kufahamu akili yako inafanyaje kazi, pia kujiepusha na mateso ama shida ndogo ndogo, kuepusha hasira za mara kwa mara, lakini pia itakupa uwezo mkubwa wa kuwa na ubunifu wa kipekee sana. Mfano, kama wewe ni mchoraji ama mwanamuziki, inaweza ikakusaidia kuwa mwanamuziki sahihi katika maisha yako. Na kama utaweza kuwa na maamuzi mazuri katika choices mbalimbali katika maisha yako, itakusaidia sana, kwani msingi wa maisha ni choices ama machaguo. Sasa siku ya leo tunasonga zaidi na kuichimba kiundani hii meditation. Ukishaweka nia sahihi juu ya hichi kitu kinachofahamika kama meditation, kinachofuata ni kufahamu nini kinatakiwa kuwepo kabla ya kufanya meditation. Pia katika imani nyingine kama Wahindi na Wabudha na viongozi wao wa kiimani wanapata nguvu ya kiimani ambapo ufahamu na kufunuliwa jicho la tatu kupitia meditation. Hata sayansi nayo inaamini enlightenment inaweza kutokea katika meditation na kumfanya mtu afunguke zaidi kiimani. Meditation inabadili mpaka DNA na kumpa mtu enlightenment, ambapo ipo siku nitaelezea experience kiundani zaidi juu ya hii hali ya enlightenment yenyewe inakuwaje. Sasa mpaka hapa nadhani kuna content umeipata ama concept kubwa umeweza kuipata. Jinsi gani ya kuweza kuandaa sehemu ya kuweza kufanya meditation. Andaa sehemu nzuri na sehemu maalum ambayo utakuwa unafanya meditation. Mfano, inaweza ikawa chumbani unapolala. Chagua sehemu ama eneo ambalo utakaa chini vyema bila usumbufu wowote ule, ambapo pana hewa safi na harufu nzuri, yani air fresh inaweza ikatumika, itakuwa ni vizuri pia. Ni vyema kuchagua sehemu ambayo haitumiki kwa shughuli nyingine ama haitumiki kwa shughuli yoyote ile. Ni kwa sababu itapunguza kuwazawaza pale ambapo unataka kunyamazisha akili yako. Ama unaweza ukaenda sehemu geni ambalo wewe sio mwenyeji, kwa sababu hii itakusaidia kuweza kupumzisha akili yako vizuri sana. Na pale ambapo unakuwa unatuliza ama unapumzisha akili yako, basi kumbukumbu haiwezi kujirudia kuhusiana na eneo hilo ulilopo. Pia ni vyema, kwani meditation ni kama sala, ni kitendo kisafi, hivyo ni vyema eneo la kufanyia sala na meditation kuwekwa katika hali nzuri sana. Ukishachagua eneo, unaweza ukaweka vitabu vyako vya imani katika eneo hilo pia. Inategemeana na imani yako. Kama wewe ni Mkristo unaweza ukaweka Bible, kama wewe ni Muislamu unaweza ukaweka Qurani tukufu. Alafu ukishamaliza, kinachofuata tafuta mto wa kukalia ambao utaukalia vizuri na utakuwa sio mto wenye mabonde mabonde. Tafuta mto mzuri ambao ukiukalia hautaumia, kwani utakuwa unakaa kwa muda mrefu sana. Alafu tafuta nguo za kuvaa ambazo hazibani na zilizo comfortable sana. Chagua wakati mzuri ambao unakuwa una meditate. Ni vyema kutumia dakika 20 na kuendelea katika kumeditate. Pia meditate kila unapoamka na kabla ya kulala. Baadaye utakapoweza kumeditate vyema, utaweza hata kumeditate kwa dakika moja katika kila saa. Ukishajiandaa hivyo, kinachofuata ni kukaa na kumeditate. Huo unautizama ni mkao mzuri sana katika kumeditate.
kwani una faida zifuatazo. Unakusaidia damu kuzunguka maeneo ya juu ambapo ndipo sehemu zenye umuhimu katika meditation. Zinasababisha energy kutoka kwenye dunia kupitia kwenye uti wa mgongo na kukupa utulivu wakati wa meditation. Pozi hili linakusaidia chakula kumeng'enywa vyema kutokana na damu kuwepo katika utumbo mdogo vyema. Ni mkao mgumu sana kukaa mwanzoni. Mwanzoni miguu huwa inakufa ganzi kutokana na kubanwa, lakini amini nakwambia, ukijilazimisha, baada ya muda mfupi maumivu yanaisha kabisa na unaweza kukaa muda mrefu sana bila kuumia kabisa. Sasa kuanza meditation, ukiwa umeshakaa, kinachofuata ni kuanza meditation. Ukishakaa, relax. Hakikisha kila kiungo kimerelax. Unganisha mikono yako, uibane pamoja. Hisi upendo mwilini mwako. Shukuru kwa afya ulionayo. Shukuru jinsi mwili wako unavyokulindia roho yako iliyoweza kuhifadhiwa na mwili. Hisi furaha, hisi amani, hisi upendo upo ndani yako unakuzunguka muda wote. Halafu vuta pumzi kubwa 5. Vuta pumzi kwa ndani taratibu, halafu pozi kidogo. Zeni toa pumzi nje taratibu tena. Wakati huo weka mawazo kwenye pumzi. Baada ya kuvuta pumzi kubwa 5, endelea kuvuta pumzi kikawaida huku ukiweka akili kwenye pumzi inayoingia na kutoka. Unaweka akili kwenye pumzi kwa lengo ya kutoweka akili kwenye mawazo. Akili ya mwanadamu haiwezi kukaa bila mawazo. Unapomeditate, unaweka wazo kwenye pumzi pekee. Unaangalia jinsi pumzi inavyoingia na kutoka na kufeel energy inayoingia na kutoka mwilini mwako. Hakikisha uwe umefumba macho taratibu, sio kwa kukaza sana, macho unayafunga kawaida tu. Ni vigumu kwa mara ya kwanza kwa sababu ni vigumu kutuliza akili katika wazo moja kwa muda mrefu, ila we jitahidi tu kufocus kwenye pumzi tu. Baada ya muda, wakati hauwazi wala haufuati kinachokuja akilini mwako, ukiwa unaweka mawazo yako katika kutizama tu jinsi pumzi inavyoingia na kutoka mwilini, utaanza kuhisi umeme unakuzunguka katika mwili wako, au kichwa kinakuwa kizito sana, au umeme unapanda na kushuka kwenye uti wa mgongo, na utaanza kuhisi mwili mzima umerelax. Hapo utakuwa katika hisia ya meditation. Ni hisia nzuri, maana zinakufanya una relax na mwili unajitengenezea umeme wake. Nitaendelea next time kwa stage zingine nyingi sana za meditation kuhusiana na nini kinatokea, nini kinakuwepo pale ambapo unakuwa una meditate, pale unapokuwa unafanya meditation. Karibu sana. Kama haujapata mafunzo ya kutosha kuhusiana na hii kitu, basi mimi hata sikushauri ujaribu. Ila kama wewe unapenda kusoma, hii nimekupa hinti tu kwamba fuatilia, soma kabla ya kujaribu. Hii ni poa sana kwa wale ambao wana elimu na wana imani hii. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Next time tutakutana tena hapa hapa. Hizi ni habari za kumeditate.